Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Leo tunakwenda kuangalia tatizo si tatizo mpaka umelifanya wewe kuwa tatizo. Na kipengele ambacho nitakwenda kupita nacho kinaitwa tatizo la vita vya kifalme. Twende kitabu kile cha Ufunuo sura ya 19 kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 16. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu wa Kweli, naye kwa haki awahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake viremba vingi. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevaa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo kwa mvinyo ya ghadhabu na hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paji lake, Mfalme wa Wafalme, Bwana wa Mabwana. Inua mikono yako juu. Baba, we ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Udhihirishe ufalme wako Mungu ambao umeuleta kwetu kupitia Kristo Yesu. Bwana, onekana kwa wanaosikia hili neno, lifanyike uponyaji kwenye maisha yetu. Katika damu yako Yesu Kristo natiisha falme zote za binadamu, falme zote za giza zitii chini ya ufalme wako. Ni katika jina lenye uweza lipitalo majina yote, wote tuseme amen. Tatizo si tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Kwa hiyo sijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Na leo tunakwenda kuona vita vya kifalme. Vita vya kifalme ni nini? Vita vya kifalme ni mapigano ya ulimwengu wa roho kati ya watu wa ufalme wa Mungu dhidi ya ufalme wa giza. Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Na silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, na zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa lazima mtu wa Mungu ujifunze kupigana vita vya kifalme. Nje ya hapo utapigwa. Kwa Biblia inasema katika kuenenda kwako fahamu unavyo vita vya kiroho. Kweli umeokoka, kweli ni Mkristo, unampenda Yesu. Kwa lazima ujue kwa nini Yesu Kristo amekuokoa. Hakukuokoa ili ustarehe, amekuokoa ili uwe askari wake kwenye vita vya kiroho. Waefeso sura ya 6 anasema vaeni silaha zote za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni askari. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali imejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani na kufungiwa miguu tayari upatao injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Tena pokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambalo ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha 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 kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Hiyo ni Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi ule wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maandiko hapa yanatuelekeza waziwazi kwamba hatimaye tuwe hodari kwa baada ya kumpokea Yesu Kristo, maana yake unafanyika mwana wa ufalme, unaingia kwenye ufalme wa Mungu, unakuwa mtoto wa Mungu. Sawa sawa na Yohana 1:12 anasema wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana. Kwa baada ya kuwa mwana wa Mungu, maana yake Mungu wetu yeye ameleta ufalme wake duniani. Sasa ukisha upokea huo ufalme, ni lazima upigane vita vya kifalme. Kwa vita vya kifalme vinapiganwa dhidi ya falme za giza ambazo maandiko hapa yamezitaja. Tutajifunza kuangalia vita vya kifalme vinapiganwaje. Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 7 na wa 10. Bwana anasema, nimesikia kilio cha watu wangu na mateso ambayo wanateswa kule Misri. Watu hawa walikuwa kwa Farao. Farao sio mtu, Farao ni ufalme. Kwa wana wa Israeli kwa miaka 430 walikuwa chini ya ufalme wa Misri, ufalme wa giza. Biblia inasema wakateswa sana, ndipo wakaamua kumlilia Mungu. Maana yake wakaomba. Bwana sasa anamtuma Musa Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Anamwambia nenda kwa Farao. Nenda kwa Farao. Nenda Misri. Maana yake uendee ufalme ulioshikilia watu wangu. Nenda kakisemeshe kiti cha ufalme kinachoshikilia watu wangu kiroho, kinachoshikilia watu wangu kiuchumi. Israeli walishikiliwa kiroho na Israeli walishikiliwa kiuchumi. Kwa maisha yao yakawa magumu, maisha yao yakawa mabaya. Bwana akamwambia Musa, sasa ninashuka. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mungu anashuka. Kwa tunaposema ufalme, Bwana anashuka kuja, na Yesu Kristo ameshuka kama mfalme ili aje atukomboe, ili aje atutoe kwenye vifungo vya giza, ili aje atuondolee taabu na mateso katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Mungu akamwambia Musa, ninashuka. Kwa maana yake vita vya kifalme havipiganwi kwa nguvu zako, vinapiganwa kwa nguvu za kiroho. Mungu hushuka. Kwa maana yake unapokutana na upinzani, usije ukasimama mwenyewe kupigana, mwambie Bwana shuka unipiganie. Zaburi ya 91 mstari wa 10 hadi wa 12. Mabaya hayatakupata wewe, nitakuagizia malaika wangu. Malaika wa vita wanaagizwa waje kusimama na mtu wa Mungu wakati anapigana. Malaika wa Mungu wanaagizwa. Hiyo ndiyo hoja ya msingi. Waje wasimame na mpiganaji anayepigana katika ulimwengu wa roho, anayepigana dhidi ya majeshi ya pepo wabaya, anayepigana dhidi ya falme za giza, anayepigana na wenye mamlaka. Mungu aliye hai huleta nguvu za kifalme kupambana na wafalme ambao wanasimama kinyume na watu wa Mungu. Danieli sura ya 10, ushahidi wa maandiko, kuanzia ule mstari wa 11. Akaniambia, Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimaima, maana kwako nimetumwa sasa. Aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alipigana nami siku 21. Bali tazama huyo malaika, tazama huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia. Nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja nikufahamishe mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado. Alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu. Na kumbe mmoja mfano wa wanadamu akanigusa midomo yangu. Ndipo akanifumbua kinywa changu kikanena. Nikamwambia yeye aliyesimama karibu nami, he Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata, tena hata sikusaziwa nguvu. Maana mtumishi wa Bwana wangu huyu atawezaje kusema na Bwana wangu huyu? Kwa maana kwangu mimi mara hazikusalia nguvu ndani yangu, wala pumzi haikusalia ndani yangu. Kisha mmoja mfano wa wanadamu akanigusa tena, akanitia nguvu. Akasema, e mtu upendwaye sana, usiogope, amani iwe kwako, uwe na nguvu, naam uwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu. Nikasema, e Bwana wangu, aseme Bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu. Ndipo akasema, unajua sababu hata ninakujia na sasa ninarudi nikapigane. Naomba usome Biblia. Narudi nikapigane na mkuu wa Wajemi. Nami nitakapotoka huku, tazama mkuu wa Yunani atakuja. Lakini nakwambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una utulivu katika moyo. Hapa tunamuona Danieli alikuwa na ajenda ya maombi. Danieli sura ya 10 utaisoma yote pale. Siku ya kwanza alipoanza maombi ni kipindi ambacho wana wa Israeli wako uhamishoni Babeli. Miaka imesha kwenda 68 sasa. Wanajipanga kurudi lakini hawaoni dalili za kuondoka. Maliza mwaka na Bwana. Wanaomba Mungu awasaidie, afungue milango ya kifalme ili waweze kupata nafasi ya kutoka kwenye hali ya ukiwa waliokaa nayo miaka 70. Taifa la Israeli walipitia hali ya ukiwa muda wa miaka 70. Waliondolewa katika nchi yao, wakapelekwa katika nchi isiyo yao, yaani Babeli, Iraki. Wakakaa mahali pale miaka 70. Miongoni mwa watu waliochukuliwa uhamishoni, kwa wale ambao mnafahamu, nilifundisha kabla mfalme Nebukadneza hajaja kuwateka, alifanya vita kiroho. Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 23 alianza kuroga. Biblia inasema mfalme wa Babeli alifanya uchawi dhidi ya Yerusalemu, akiwa mikononi mwake amebeba vibuyu terafi, mikononi mwake amebeba mishale, silaha za kupigania, na mikononi mwake akiwa amebeba maini ya mnyama, maana yake sadaka, na akawa anasema anakwenda kuibomoa Yerusalemu na malango yake. Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 23. Biblia inasema kwa kupitia ule uganga na uchawi, wana wa Israeli wakatekwa, wakapelekwa uhamishoni Babeli. Kwa walipopelekwa uhamishoni, Biblia inasema nchi yao ikawa ukiwa. Ukiwa maana yake ni nini? Ni hali ya kutokukaliwa na watu, hali ya kutokustawi, hali ya kutokuendelea, hali ya kutokufanikiwa, ni hali ya ukiwa. Kwa maandiko yanasema wakaondolewa. Baada miongoni mwao waliochukuliwa ni vijana wanne. Utawasoma Danieli sura ile ya kwanza. Alikuwepo Anania, alikuwepo Mishaeli, alikuwepo Azaria na alikuwepo Danieli.
Wakabadilishwa majina yao, wakapewa majina ya Belshaza, wakapewa jina la Shadraka, Meshaki na Abednego. Sasa Danieli huyu unamuona, Biblia inasema alidumu toka mfalme Nebukadneza mpaka mwanzo wa miaka ya kwanza ya mfalme Koreshi. Lakini mimi nachotaka nijifunze kwa Danieli. Danieli alikuwa anafanya vita au maombi ya kifalme. Vita kwa kuomba, anapambana ya kifalme, anapigana vita vya kifalme. Ndio maana alidumu kwenye ufalme. Na ukisoma Danieli 5:13, kwa sababu Danieli alipigana vita akashinda, mfalme Nebukadneza alimuweka kuwa mkuu wa waganga na wachawi wake. Danieli akawa mkuu. Kwa nini? Biblia inasema kwa sababu ndani mwake kulionekana roho wa miungu alikuwa ndani ya Danieli. Sasa tunakwenda, Danieli anapigana vita vya kifalme. Ukienda Danieli sura ya 6 ule mstari wa 10, Danieli alikuwa anapigana vita vya kifalme kwa kupiga magoti kutwa mara tatu. Alikuwa anaomba kwa ajili ya ufalme wa Mungu uje. Babeli ni ufalme mwingine na wao ni ufalme mwingine. Ili waweze kuishi, ili waweze kufanikiwa, lazima waombe ufalme wa Mungu uje katikati ya Babeli. Kwa sio kasema Danieli aliomba, alikuwa anaomba nini? Ufalme wa Mungu uje. Maana yake Mungu awe upande wa watu wake, awarishe, awanyweshe, awatetee na awapiganie katikati ya miungu ya mataifa. Vita vya kifalme. Tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Kwa tunaona Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30, wakati mfalme Nebukadneza anainua tatizo la sanamu, anataka hawa wana wa Israeli waondoke kwa Mungu waanze kuabudu sanamu. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa, wakatupa kwenye tanuru la moto, moto wa kifalme. Ule moto sio moto wa kupikia, ulikuwa ni moto ambao ni tanuru limewashwa kwa ajili ya miungu ya Babeli. Walikuwa na mungu wao anaitwa Godfire. Nilishawafundisha jina la huyo mungu. Kwa wanapowasha moto, manake wanamwashia mungu wao. Kumbuka kwenye maandiko matakatifu yanasema Mungu wetu sisi ni moto ulao. Kwa kama Mungu wetu ni moto ulao, na Babeli walikuwa na mungu wao anaitwa moto ulao. Kwa wakawatupa kina Daniel, Shadraka, Meshaki na Abednego waliwe na moto, lakini kwa sababu ufalme wa Mungu ulikuwa ndani mwao, hawakuliwa na moto, bali moto uliliwa na Mungu. Vita vya kifalme. Wewe ni mwana wa ufalme. Danieli sura ya 6, vita vya kifalme. Wakati mfalme Dario amekusudia kumuinua Danieli, kumpandisha cheo, unaona kilichotokea. Wakainuka mawaziri ngazi ya kifalme, wakamainuka manaibu ngazi ya kifalme, wakainuka maliwali ngazi ya kifalme, wakainuka madiwani ngazi ya kifalme. Unaposikisoma pale Danieli 6 anasema mawaziri ni ngazi za kifalme. Maana yake hawa ni watu wanaoongoza nchi pamoja na mfalme. Kwa wakasimama kumpinga mfalme, wanamwambia mfalme huyu hawezi kukaa katikati yetu. Vita vya kifalme, usipojua kuvipigana utakuwa mtumwa. Kuna maeneo utakaa, kuna maeneo utaingia mpaka umefanya maombi ya kifalme. Hautapenya ukaa kwenye viti vya wakubwa kama hautafanya maombi ya kikubwa, ili Mungu akutoe kwenye unyonge akuketishe mahali pa wakuu. Kasome Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 8, unaweza kuanzia mstari wa 6. Biblia inasema Bwana huinua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Umuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha muhitaji kutoka jani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Anayenielewa aseme amina. Kwa Bwana anaweza kumuinua mtu. Kwa tunapoomba ufalme wa Mungu uje, maana yake Mungu tuinue dhidi ya falme za dunia. Kwa Biblia inasema Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, umuinua mtu. Kwa yoyote anayetaka kuinuliwa lazima aombe kuinuliwa. Yoyote anayetaka kuinuliwa lazima aombe kuinuliwa. Mfalme wa wafalme. Kwa turudi Danieli 10 Wakati anafanya maombi sasa, Biblia inasema ufalme wa Uajemi, mkuu wa Uajemi anayetajwa hapa ni nguvu ya giza inayosimama juu ya kila taifa katika ulimwengu wa roho wa kipepo. Kila taifa duniani lina mkuu wake kiroho. Kila ufalme duniani una mkuu wake kiroho. Ndio maana Biblia inasema heri taifa lile ambalo limekubali Mungu awe mkuu wake. Heri taifa lile ambalo limekabidhi maisha yao kwa Bwana. Heri taifa lile. Ndio maana unaweza ukaenda kila taifa na taifa kuna utofauti wa utendaji katika ulimwengu wa roho. Na huyo mkuu ndiye anayetawala mambo yote ya kiroho. Farao Misri alikuwa na mkuu wake anaitwa Mungu Bahari, mkuu wa taifa la Misri katika ulimwengu wa roho. Sadaka yake ilikuwa ni wazaliwa wa kwanza wa binadamu na wanyama, walikuwa ni wa Mungu wa Misri. Ndio maana Bwana alipoenda kuwatoa wana wa Israeli alimpiga mkuu. Kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3, Mungu alimwambia Musa, limebaki pigo moja tu. Kona Bwana alipompiga mzaliwa wa kwanza wa Misri, Biblia inasema Farao akatoka kwenye kiti. Kwa nini alitoka kwenye kiti? Twende kitabu cha Kutoka 12. Baada ya kupigwa yule mkuu, Farao kwa mara ya kwanza alitoka ikulu. Mstari wa 29. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana aliwapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Nafikiri tumeelewana hapo. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake na Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akawaita Musa na Aroni usiku, akasema, ondokeni, tokeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa ninajaribu kukutengenezea uweze kuelewa vita vya kiroho vinapiganwaje. Kwa falme za dunia hizi zimewekwa kwa misingi ya kiroho na zina wakuu wake kiroho kabla ya hao unaowaona kimwili. Kwa hapa tunaona maandiko yanasema Misri walikuwa na mkuu wao ambaye alikuwa anakaa ndani ya mzaliwa wa kwanza. Kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu na wanyama alikuwa ni sadaka, ni kafara anayekaliwa na mkuu wa taifa la Misri. Mnaweza kuzaliwa 10. Kama familia yenu ina mkuu wake, wanamchukua mmoja mzaliwa wa kwanza ndiye anakuwa mwenyekiti. Ndio maana unaweza ukawa unaombea mtu anasema hiki ni kiti chetu. Sio kiti kwa sababu amechongwa kwa randa, kapigwa randa au ni mbao. Hapana, mapepo ya ukoo yanakaa mle, yanamiliki kama mfalme wa ukoo. Kwa Farao kiti chake cha utawala kilikuwa ndani ya mwanae wa kwanza. Kila aliyepanda cheo alikuwa anatoa mtoto sadaka. Ile miungu inamkalia, wanapata nguvu ya kutawala. Yohana 3:16. Ufalme wa Mungu unashikiliwa na sadaka ya mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, Yesu Kristo ni sadaka. Kwa kama uelewi upande huu, elewa basi upande huu. Yohana 3:16. Kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliwapenda wanadamu, hata akamtoa mwanae wa pekee afanyike sadaka, ili wale wanadamu watakaomkubali yeye kupitia sadaka hiyo wajiungamanishe na ufalme wa Mungu. Ufunuo 5:9-10. Wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme. Kwa huingii kwenye ufalme wa Mungu bila sadaka ambayo ni damu ya Yesu. Kwa kina Farao walikuwa na sadaka, wazaliwa wao wa kwanza walikuwa ni sadaka, wakasimamisha falme zao. Ndivyo dunia ilivyokuwa inakwenda. Na Mungu alipojua upande wa pili wana sadaka, Na yeye akaja na sadaka. Na wewe utaenda na sadaka, utaushinda upande wa pili kwa sadaka yako. Kwa hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Musa anaambiwa subiri, na akawaambia hamwezi kutoka kwenye utumwa kwa sababu mnajua kukemea. Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 28 akawaambia kila familia, kila nyumba, kila ukoo, kila kabila wa Israeli, mna makabila 12. Ndani ya kabila lenu mna familia zenu. Bwana akawaambia kila nyumba ya Mwisraeli watoe sadaka, watoe mwana-kondoo, mwana-kondoo wa Pasaka. Wakabeba ile sadaka kama walivyoagizwa. Kutoka 12:13 Mungu akasema mkichinja mpake damu kwenye miimo ya milango. Kwa nini kwenye miimo ya milango? Wana wa Israeli waliingia Misri kupitia mlango wa Yusufu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha baba yake, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena nasaba ilihesabiwa kwa kuifuata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwao nduguze, na kwake ndiko alikotoka mtawala, bali haki ile ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Yusufu hakuwa mzaliwa wa kwanza, lakini Biblia inasema akapewa haki. Kwa kule Misri anatajwa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo walipoingia Misri kama watumwa, waliingia kupitia mlango wa mzaliwa wa kwanza. Yusufu ni mzaliwa wa kwanza kiagano. Yusufu ni mzaliwa wa kwanza kifarume kiagano. Ndiye aliyepewa haki. Mwanzo 37 ndugu zake wakamuuza. Palipo kuuza pana na kununua. Mwanzo 37 Yusufu akauzwa na ndugu zake na ufalme wa baba yake. Kumbuka ufalme wa Yakobo unamuuza mlango ambao ni Yusufu, likaenda utumwani. Kwa wana wa Israeli hawa wakapita kwenye lango la Yusufu, wao wenyewe waliuza. Kwa lugha nyingine walijiuza. Biblia inasema mahali pale Waishmaeli wakawapimia fedha, wakawapa fedha. Walipowapa fedha wakauza ufalme wao. Kwa wana wa Israeli hawakwenda Misri kutafuta fedha, walikwenda Misri kuganga njaa. Kasome Mwanzo 46, kilichowapeleka Misri wana wa Israeli ni njaa, sio kuwa wafalme. Kwa hili wale ilibidi wafate chakula walipokiuza. Yusufu walimuuza kuwa mtumwa, ili wale inabidi watumikishwe. Kwa wakati wanalia, wanapiga kelele, wanaomboleza, Mungu akawaambia, mnakumbuka? Mnakumbuka mlivyoingia? Mliuza maisha yenu, mliuza uchumi wenu, mliuza ufalme wenu, kaudai. Kwa wanaomba, wanadai ufalme. Bwana anawaambia nitashuka. Lakini hawa waliwapeni sadaka. Wakati wanamununua Yusuf ilikuwa ni exchange. Walibadilishana, wakamchukua Yusuf wao wakawapa sadaka kutoka Misri. Na nyinyi wekeni sadaka, ili sadaka na sadaka zipigane kwenye mlango. Sadaka iendayo kwa Mungu itashinda tu. Wamisri walipokuwa wananunua Yusuf walikuwa wanatoa sadaka. Ndio maana zimeandikwa idadi vipande 20. Kwa anawaambia katoeni sadaka kwenye mlango ule ule. Kwa wakabeba sadaka, wakapaka damu kwenye miimo ya milango. Maana yake wanamwambia Mungu, tunataka tupite hapa. Tunaondoa uhalali wa miungu ya Misri kwenye mlango, tunaweka uhalali wako Mungu uliye hai. Wanaweka kwenye mlango. Kwa na wewe mwana wa Mungu unao uhalali, lakini huwezi kuitumia damu ya Yesu bila kujua unadaiwa nini. Ufunuo 5:9-10, Biblia inasema Yesu Kristo alitununua. Palipo kununua kuna kuuza. Kwa kama ulijiuza kwa waganga, kama ulijiuza kwa miungu ya ukoo, kama ulijiuza ama uliuzwa na mababu zako, lazima usimame udai pale pale kwenye mlango, ninatoka lango la kabila, lango la ukoo, lango la familia. Na Bwana akasema nitakapoiona damu, maana yake nitakapoiona sadaka, ile miungu ya Misri iliyowashikilia haitaingia kwenye nyumba zenu. Kwa Daniel anasema mfalme wa Uajemi, Bwana anatuma malaika kuja kupambana na mkuu wa Uajemi. Sio mtu huyo. Ulimwengu wa roho ni halisi. Ukishindwa vita ya ulimwengu wa roho, huwezi kushinda vita ya ulimwengu wa mwili. Biblia inasema wakaomba, yule malaika akaenda kupambana na yule mkuu. Hoja yangu nilikuwa nakwambia kwamba ukiita ufalme wa Mungu uje, maana yake Mungu ingilia kati. Kwa Mungu anapoingilia kati, anaingilia kati ili ni iweje? Kwa jambo la kwanza, Mungu anapoingilia kati, lengo lake ushinde na zaidi ya kushinda. Anayetaka kushinda lazima akubali kushindana. Kwa vita vya kifalme vinalenga maeneo makubwa kama saba. Eneo la kwanza ambalo vita vya kifalme vinalenga kupiga fikra. Fikra za mtu wa Mungu zinashambuliwa, zinawekewa zuio ili asiwaze kifalme. Utasoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 32, vita vya kifikira utavikuta kwa Gideoni. Wakati ufalme wao unadhibitiwa na Waamaleki, Bwana anapeleka ujumbe, anamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Fikira zilikataa. Akasema Mungu angekuwa upande wetu mabaya angetupata. Bwana akamwambia tena Gideoni, nenda wewe, nitakutumia wewe ukawaokoe ndugu zako. Gideoni akakataa, akasema nitawaokoa ndugu zangu kwa namna gani? Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 32. Nitawaokoa ndugu zangu namna gani? Kwanza mimi ni mdogo, alafu la pili kabila langu au familia yangu ni maskini katika Manase. Fikira. Kwa fikira za mtu zikishambuliwa, anaona tatizo ni tatizo na anajitengenezea matatizo kwa sababu ya fikira zake. Gideoni anashindwa kutoka kwenye shimo. Kuna watu hapa wana mawazo, wana fikira zimeshapigwa. Mpeleke kushoto, mpeleke kulia, yeye anabaki yule yule. Kwa fikira ni mkusanyiko wa mawazo ya mtu. Ndio maana Biblia inasema unawaza nini juu ya Bwana? Shetani anashambulia fikra. Vita vya kifalme viko kwenye fikra kwanza kabla havijaingia kwenye mwili. Kujifikiria uwezi wakati mwezeshaji yuko pale pale. Nenda Kutoka 14, vita vya kifikra. Mbele yao kuna bahari ya Shamu, nyuma yao kuna majeshi ya Farao yanawafuata. Biblia inasema fikra zikagoma kwamba hawawezi kuvuka bahari ya Shamu, wakati Mungu aliwaambia nitawaongoza katika wingu. Wingu linaendelea, wao wamesimama. Mpaka Musa alipokuja kuambia simameni imara mkauone wokovu wa Mungu ulio pamoja nanyi. Wao walikuwa wanatakiwa wakanyage maji waendelee na safari, wao wakasubiri meli. Kwa mawazo yako yanatengeneza fikira za namna gani? Kwa adui mara nyingi anashambulia watu wa Mungu kwenye vita vya kifalme. Usiwaze kifalme, usifikirie kifalme, usitende kifalme, ila ufikirie kiutumwa utumwa. Kitabu cha Danieli sura ya 3, rudi pale pale mstari wa kwanza hadi wa 30. Nebukadneza alileta vita vya kifikira. Mstari wa 16 anawaambia ni Mungu gani atakayewaokoa nyinyi na moto? Mimi Nebukadneza nilikwenda nchini kwenu nikawateka na nikawaleta hapa Babeli. Leo ninawaambia muisujudie sanamu yangu, mnakataa. Mungu gani huyu atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu? Maana yake analeta wazo ili awafikirishe wakina Shadraka, Meshaki na Abednego wawe na hofu. Lakini ashukuriwe Mungu, walishinda vita vya kifikira. Wakamwambia Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru la moto. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 28, vita vya kifikira. Waliweka sheria wakatunga, mtu yeyote asiombe dua wala asifanye maombi, na akigundulika anafanya maombi atatupwa kwenye nini? Tundu la simba. Biblia inasema Daniel alipokwisha jua amri ya kifalme imeshawekwa, akapiga magoti kutwa mara tatu, akashinda vita vya kifikira, akatupwa kwenye nini? Kwenye tundu la simba, simba wa kumura, kwa sababu alishashinda katika ulimwengu wa roho. Nenda Kutoka 17. Waamaleki walikuja kupambana na wana wa Israeli, wakaja na mapanga, wakaja na mikuki, maana yake wakawafikirisha ni ufalme ambao uko mbele yao unawashambulia. Lakini Musa na Harun na Huri wakaenda kwenye maombi. Bwana akamwambia Musa, mtume Yoshua kapambane. Wewe inua mikono tu, muombee Yoshua kwenye uwanja wa vita, atashinda. Vita vya kifikira vinashindwa endapo utavipigana kwa misingi ya uelewa. Waebrania 11 mstari wa 3, kwa imani tuwafahamu. Tunafahamu nini? Kwamba neno la Mungu linapokuja kwako linataka ubadilishe mawazo. Umaskini wa mtu upo kwenye fikira zake na utajiri wa mtu upo kwenye fikira zake. Andika hivyo hivyo. Kasome kitabu cha Mwanzo sura 26 mstari wa kwanza hadi 22. Biblia inasema ukawepo na njaa kwenye ufalme wa Gerari, tofauti na njaa iliyokuwepo siku za Ibrahim babaye. Isaka kwenye maisha yake anakutana na njaa. Njaa maana yake uhitaji, njaa maana yake uchumi wake umekwama. Fikira zake zikamwambia nenda Misri, baba yake alipataga hela kule. Akasahau Ibrahim alikwenda Misri kwa maagizo ya Mungu. Yeye hata kumuuliza Mungu hakuna. Akaenda kwa mfalme wa Abimeleki kwenda kuomba kibali, naomba nikasafiri kwenda Misri. Wakati anaenda njiani akutana na malaika wa Bwana. Bwana akamwambia usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi hii, kaa katika nchi hii, kaa katika biashara hii, kaa katika familia hii, kaa katika ndoa hii, kaa katika kanisa hili. Kukubariki nitakubariki, kukuinua nitakuinua. Kwa hiyo mafanikio yako hayako kwenye kubadilisha biashara. Mafanikio yako hayapo kwenye kubadilisha nchi ya kuishi. Mafanikio yako na ustawi wako upo kwa Mungu mwenyewe. Kwa unaweza ukaacha biashara yako kwa kufuata mkumbo, kwamba umeona watu wanauza vitu fulani na unahamia huko, wakiuza hiki unahamia huko, utapata hela milele. Kwenye ufalme hatufuati mkumbo, kwenye ufalme tunaishi kwa imani. Kama unataka kupata mambo ya kimungu ishi kwa imani. Lakini ukifuata mkumbo kwamba watu wanapaa na mimi napaa, waulize wanapaa kwa nguvu gani? Zaburi 27:8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja mizimu, hawa wanataja mijini, hawa wanataja Ibangwise, hawa wanataja Mkuna. Sisi tunataja jina la Bwana. Kuna wao, kuna sisi, lakini wote tunaweza kwenda shule moja, wote tukaenda kwenye biashara moja, wote tukaenda kwenye soko moja, lakini kila mtu anaingia na mkuu wake. Sige. Kwa watu wengi wakupenda kuiga wameliwa. Watu wengi wakupenda kuiga wameenda mpaka kwa waganga. Wazazi wako walikulea wakupeleka kwa mganga, leo unaenda kwa mganga kufanya nini? Isaka akasema nakwenda Misri. Mungu akasema uendi, kaa hapa. Na anamwambia baba yake alifanikiwa kwa sababu alisikiliza nini? Neno la Mungu. Alisikia sauti yangu. Kwa ufalme, vita vya kifalme vinashambulia pia usikivu. Biblia inasema baba yako alisikiliza, alisikia sauti yangu, akaenda Misri kwa sauti yangu, akatoka Misri kwa sauti yangu. Na wewe ukinisikiliza ukabaki Gerari, kukubariki nitakubariki, kukuinua nitakuinua, kukuzidisha nitakuzidisha. Biashara yako lazima iwe na sauti. Maana yake ukipata wazo liombee kabla hujalitekeleza. Mungu atakufundisha njia, Mungu atakuonyesha kafanya hivi mwanangu, kama vile unawaza wewe, kumbe ni Mungu ndani mwako. Bwana asifiwe. Mungu yuko ndani mwako kama umeokoka, anasema tokea ndani. Unaweza ukawa unataka kwenda kufanya jambo fulani, amani ndani, moyo ukakataa, naambia siendi. Ndio tufanye biashara, moyo umegoma, usiulazimishe moyo. Kwa hiyo vita vya kiroho, vita vya kifalme vinazima sauti. Kwa adui anapokuja anataka umsikie yeye. Je, ni sauti gani yenye nguvu ndani mwako? Kwa Isaka sauti ikazimwa. Anabeba mikoba, anabeba mke wake, twende Misri. Mungu anamwambia baki hapo. Mstari wa 12 Mwanzo 26, alipokwenda kulima akafanikiwa. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 12 anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa tunapoongelea ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu una oda, una sauti. Hakuna mfalme anayetawala bila kuwa na sauti. Mungu ana sauti kwetu na miungu ina sauti kwa watu wake. Sikia sauti ya Mungu. Kwa unapopigana, Bwana anataka usikie sauti yake. Na imani yoyote, iwe ni ya biashara, iwe ni ya kwenye kilimo, iwe ni ya kwenye huduma, huja kwa kusikia neno la Kristo. Warumi 10:17, imani ya kusikia inatokana na neno. Kwa vita vya kifalme, vita vya kifalme kwenye ufalme vinapiganwa kwenye lango ambako fursa ambako wafanyabiashara wanapita, ambako wakulima wanapita, ambako wafanyakazi wanapita, ambako wahubiri wanapita, vinawekwa langoni kuweka zuio ili watu wa ufalme huu wasiende ufalme ule. Kwa vita vya kifalme upiganwa langoni. Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita marangoni. Bwana sifiwe. Walichagua miungu mipya, ndipo kukawepo na vita marangoni. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Anasema Roho wa Mungu akaniinua, akanipeleka mpaka kwenye lango la mji. Lango la mji ambako wafanyabiashara wanapita, lango la mji ambako watu wa Mungu wanapita. Ezekieli 11, Roho wa Mungu akaniinua, akanipeleka mpaka kwenye lango la mji. Na kwenye lango la mji nabii wa Mungu huyu alikuta watu 25. Leo ukitaka kumiliki kwenye mji unaokaa, swali la kwanza jiulize, kwenye lango la mji yuko nani? Kwenye lango la mji wa biashara, lango la mji wa mkoa wako, lango la mji wa wilaya yako, lango la mji wa kijijini kwako, yuko nani anakaa langoni? Kwa hapa akaonyeshwa wako 25 kwenye malango. Kiongozi wao alikuwa anaitwa Pelatia mwana wa Benaya. Bwana akamwambia, hawa ni watu 25 watungao uovu. Watu hawa wananuizia, wanafanya manuizo, wanasema kila anayeingia ndani ya mji huu asifanikiwe, bali mji ugeuke kwake kuwa sufuria, yeye awe nyama. Asubuhi unapita pale na mtaji wako, kumbe unaenda kuwa nyama ndani. Jioni unatoka pale au unaingia kazini, wanasema awe nyama. Kuwa nyama haina maana wanakutafuna, wakutafuna wewe watapata hasara, wanatafuna ulichokibeba. Yoeli 1:17. Mbegu zimefia shambani, mitaji imefia kwenye biashara, mitaji imefia kwenye miji, mitaji imefia kwenye maduka. Yoeli 1:17, unaupeleka mtaji wanaura, wewe unabaki. Katafute mwingine leta, unapeleka wanaura. Kwa kabla hujafanya biashara, pigana vita langoni, fungua lango. Isaya 60:11, fungua lango. Anasema na malango yako yawe wazi daima. Fungua lango, malango yako yafungue yawe wazi. Lango la biashara lifunguliwe, lango la ndoa lifunguliwe, lango la huduma lifunguliwe. Fungua lango, acha mbwembwe. Yesu Kristo alianza kufungua lango, akafunga siku 40. Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 19, alifunga siku 40, anafungua lango la huduma. Biblia inasema ingawa ni mwana alijifunza kunyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Lakini wewe leo unataka uajiriwe, unataka upande cheo kwa sababu umesoma. Sawa. Unaweza ukaenda kazini na usirudi nyumbani, ukatoka unaumwa. Wanasema hawa, huyu akiingia hapa awe mgonjwa. Unaumwa mwaka mzima. Ulikuwa na elimu nzuri, una good performance, wanavuruga performance yako. Watu wanaanza kushangaa, huyu si dada nani? Imekuwaje? Huyu si baba fulani, imekuwaje? Umevurugwa. Isaya 42:21 hadi 23 anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Watu hawa wameibiwa nini? Haki zao za kifalme. Wameibiwa nini? Nafasi zao. Wameibiwa nini? Ustawi wao. Hakuna asemaye rudisha. Leo tunamwambia Bwana, ufalme wako uje, tunarudisha. Lakini vita vya kifalme havipigani uchochoroni, kwenye lango. Site. Unaweka duka, wanaweka duka. Unaweka kiwanda, wanaweka kiwanda. Nani atakayeuza? Mwenye nguvu mpishe. Kwa ufalme ni mfumo na ufalme ni eneo. Kwa vita vya kifalme hupiganwa kwenye maeneo, kwenye eneo husika. Kuna maeneo mengine yanadhibitiwa na miungu. Upigi jembe baba. Kuna maeneo mengine yanadhibitiwa na miungu. Uweki duka pale wala kanisa. Yamekaa mapepo, yamekaa falme mahali pale, zinasema hapa ni kwetu, hatutaki huyu mtu. Vita ya kifalme inapiganwa kwenye eneo. Kitabu cha Hesabu sura 22, Hesabu sura 23, Hesabu sura 24 na Hesabu 25. Hii ni vita ya kieneo. Wakati wana wa Israeli Wanatoka Misri wakiwa wamebeba ufalme wao. Mfalme wa Moabu anaitwa Baraki akasikia habari zao kwamba wanakuja, akaenda kwa mganga anaitwa Balaamu, akamwambia mganga, kuna taifa lina nguvu, kuna ufalme unakuja, utairamba nchi yangu kama ng'ombe arambavyo majani. Bwana asifiwe. Kwa kabla wana wa Israeli hawajafika katika nchi ya Moabu walirogwa. Kwa mfalme wa Moabu akatuma maofficers wazee wenye heshima, mawaziri wake, wanakwenda kuloga ili wana wa ufalme wasije na ufalme wao Moabu. Moabu ni Jordani, ni hapa hapa Israeli, hapa jirani yao, wanawaroga. Unaweza ukaamua na nimenunua uwanja, ukaenda ukasema naanza kujenga, ukaishia kwenye msingi. Ulikuwa na mipango, lakini ulipoipeleka mkoa fulani, wilaya fulani, eneo fulani, mji fulani, likafa. Kwa hiyo sio vita ya jumla, ni vita ya kifalme kwenye eneo. Mfalme wa Moabu ni tofauti na mfalme wa Mbarali. Kwa hapa ni vita vya kieneo. Unapoenda kwenye mkoa, unapoenda kwenye wilaya, unapoenda kwenye kijiji, unapoenda kwenye jiji, fahamu kuna wafalme wanaotawala hayo maeneo katika ulimwengu wa roho. Usisahau hilo. Ndio maana wanakuambia umeaga, umepiga hodi wewe. Yale maneno yaelewe, ni ya kiroho. Kwa hawa wakachinja, wakaanza kuroga. Lakini wewe unaweza ukatoka hapa ukasema mimi nina uwezo hapa, nitanunua eneo, nitajenga. Jenga, litakuwa kaburi baadaye. Oh, mimi nanunua eneo, nikifika hapa nitalima. Kasome Yoeli 1:10. Yoeli 1:10 inasema shamba limeharibika. Shamba limeharibika, hakuna mavuno. Biashara imeharibika, hakuna faida. Shamba maana yake uliliandaa, ndio maana likaitwa shamba. Hajasema vichaka vimeharibika, amesema shamba limeharibika. Ni vita ya kieneo, vita ya kieneo. Narudia tena, vita ya kieneo. Unaenda kuishi mtaa fulani, unaenda kupambana na watu wa mtaa ule kiroho kwanza. Nimepata nyumba hapa, wewe ingia kichwa kichwa, utanyolewa, utakuwa stuli usiku. Vita vya kieneo vinapiganwa kieneo. Bwana asifiwe sana. Kwa vita vya kifalme, taifa linainuka kupambana taifa. Wakafanya uganga, wakachinja ng'ombe, wakajenga madhabahu kila kona. Mungu anamwambia Balaamu, hakuna uganga wala uchawi juu ya falme wa Israeli. Mwisho Balaamu akamwambia Baraki, hawa watu hawarogeki. Huyu akamuuliza kwa nini? Akaambia hawa walipokuwa wanatoka Misri walitoa sadaka, sadaka yao inanena. Kwa hiyo ukitaka wapate, na we tengeneza sadaka, lakini uwalishe wao. Hesabu 25. Walipofika Moabu, wa Moabu hawakurusha mawe, wakawapokea kwa furaha. Jamani, karibuni ndugu zetu, kuna maji kidogo, sandura mate. Watu wakaanza kusandura, kata kiu, wakapata maji, wakapata juisi, wakapata mapochopocho. Mungu aliwaambia nyinyi ni wana wa ufalme, hamtakula vyakula vya kawaida, mtakula mana mpaka mtakapoingia Kanani. Moabu sio Kanani. Wakakata kiu njiani hapa, safari ikaisha. Watu 24,000 wakafa. Wakafia kwenye nini? Kwenye sadaka. Wakazoofika, watu wakawa na hali mbaya. Soma mahali pale. Kwa mara nyingi vita vya kieneo vinapiganwa na maeneo yale hutoa sadaka. Na unapoenda kwenye eneo kufanya biashara, usije kichwa kichwa, muite Mungu mfalme, toa sadaka kwa ajili ya ile eneo. Baba, naitakasa Kariakoo kwa damu yako, naweka na sadaka, naingia Kariakoo kufanya biashara. Sadaka ile ndiye inayonena. Bwana azikumbuke sadaka zako. Narudia, Bwana azikumbuke sadaka zako. Bwana azitakabari dhabihu zako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako iliyokufanya utoe sadaka. Zaburi 23:4. Kwa mimi natoa sadaka kufanya biashara, ni tofauti na natoa sadaka ya kufa. Kuna mtu anatoa sadaka ili afe vizuri. Kuna mtu anatoa sadaka afanye biashara. Kuna mtu anatoa sadaka aolewe. Kila mtu Mungu atakupa haja ya moyo wako ulioiweka ndani ya sadaka. Sadaka walioitoa Kutoka 12 ilikuwa ni ya kuwatoa. Walipofika Kanani walitoa sadaka ya kukaa, kumiliki Kanani. Ndio maana aliwaambia mkifika msianze kulima, anza kubomoa madhabahu. Unapobomoa madhabahu unajenga madhabahu. Kumbukumbu la Torati 12. Umeokolewa, hauanzi kujenga, unaanza kushughulikia madhabahu.
Bwana anawaambia mkiingia Kanaani ziko madhabahu 7 zenye nguvu. Iko madhabahu ya Wakanaani, iko madhabahu ya Waiti, iko madhabahu ya Waivi, iko madhabahu ya Wageregashi, iko madhabahu ya Waperizi. Zibomoe kwanza, halafu mjenge madhabahu. Sasa angalia sisi tunachokifanya. Kikupa mtaji hapa unakimbia. Biashara inafanyika wapi? Mahindi Kibaigwa. Nenda Kibaigwa mwanangu. Hujui Mungu wa Kibaigwa anaitwaje? Tulia kwanza. Tulia hata kama una mtaji. Tulia hata kama una elimu. Zaburi ya 32:8, Mungu anasema nitakufundisha, nitakuongoza njia na jicho langu litakutazama katika yale niliyokufundisha. Usiende kichwa kichwa kwa kiburi. Kwa vita ya kifalme inapiganwa kwenye eneo. Ya tano, vita vya kifalme vinapiganwa kwenye mfumo wa uchumi. Ayubu 20:15. Biblia inasema Ayubu 20:15, amemeza mali naye atayatapika. Bwana Mungu atayatoa tumboni mwake. Kwa ina maana huyu mtu alikuwa na mali, huyu mtu alipangiwa na mali, huyu mtu alipangiwa miliki, lakini adui akameza. Kumezwa maana yake huonekani. Una duka halionekani, una biashara haionekani, una kazi haionekani, una heshima haionekani, maana yake umemezwa. Mungu anasema uchumi uliomezwa lazima utapikwe. Sasa huwezi kutapikwa bila kusemesha kilichokumeza kikutapike. Yona sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Nabii Yona maisha yake yalimezwa. Nabii Yona utumishi wake ulimezwa. Nabii Yona future yake ilimezwa. Nabii Yona mipango yake ilimezwa, ikawa ndani ya tumbo la nyangumi. Kwa maana yake maisha ya Yona yalikuwa under control. Samaki akipiga mbizi na anapiga mbizi, bendera fata upepo. Kwa kuna watu wa Mungu hawana maisha yao, maisha yao ya kiuchumi yanatawaliwa na watu wengine. Wao ndio wanao control upate nini usipate nini. Kwa sababu ulipookoka hukusemesha wakutapike. Wewe ukafikiria kila kitu kitaenda kwa sababu umeokoka. No, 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 no. Ndio maana Yesu anasema niite nami nitakuitikia. Yeremia 33:3 na Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Unaomba nini? Ukikaa umejirundika kwenye kanisa uombi chochote, maana yake you don't have any direction. Kwa wakati Yona anasema Mungu niko kuzimu, sijafa lakini cha moto nakiona. Mungu naomba pesa yangu iko huku, namsemesha samaki. Samaki inaweza ikawa sekta, samaki inaweza ikawa eneo, samaki inaweza ikawa wizara, samaki anaweza kawa mtu, unamwambia akutapike. Samaki inaweza kawa ukoo wako ambao kwenu wamiliki amiliki chochote, unausemesha. I agree. Kwa akaomba akasema, Mungu nikitoka humu ndani, yale uliyoniambia nitayafanya, nitakutolea na sadaka Mungu wangu, macho yangu yanakutazama wewe. Akapaza sauti kwenye mazingira aliyokuwemo. Na wewe mtu wa Mungu, paza sauti kwenye mazingira uliyomo. Muite Baba, usilalamike tu. Mwambie nimemezwa, niko hapa, nimekwama, siendi mbele, miaka inakwenda, umri unasonga. Nenda Waamuzi sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 5. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu, unaitwa mkono, sio mkono wa kushika nyama, sio mkono huu, ni mkono wa kiroho. Mkono wa Midiani maana yake chuma ulete. Ilikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Kila walipolima, kila walipofuga, Waamaleki na Wamidiani wanakuja kuchukua mazao. Biblia inasema Israeli wakatwezwa sana, wakaenda kujifanyia mashimo kama shimoni, wakaacha nyumba zao. Ninachokiongelea ni mkono. Mkono gani wewe unaomiliki uchumi wako? Mfumo. Unaweza ukawa una uchumi chakula tu. Tangu Januari umepambana, hakuna akiba mpaka saizi. Na umri bado ndio huu. Je, ukizeeka zaidi ya hapa itakuwaje? Sitani kwa juani wewe. Kama una nguvu ya kutafuta na hauzipati, ukizeeka na umri umeenda, utalishwa na nani? Na watoto hujasomesha vile vile. Tafakari sana miaka yako 10 mbele 20. Kwa wewe kama mwana wa mfalme, waza upya, fikiri upya, pambana upya, omba upya.
Wapi umekwama? Wapi umekwama? Wapi umekwamishwa? Wapi umekwama? Kwa ni lazima ujue cha kufanya. Gideoni alikwama, mazingira hayaruhusu kufanya biashara, yuko kwenye shimo amejificha. Bwana akamwambia Gideoni, hapo na ng'ombe wawili. Chukua ng'ombe wa kwanza, nenda kabomoe madhabahu iliyoshikilia mfumo wako wa uchumi. Beba ng'ombe wa pili, nenda kaweke madhabahu pale pale uliposhikiliwa. Gideoni alipofanya hivyo akapewa nchi kuongoza miaka 40. Watu wengi wanafikiria kutoa sadaka mpaka uwe na sadaka, kwamba tayari nimefanya biashara, nimelima, nimevuna, nachukua gunia moja. Hapana, sadaka utafutwa. Ukizamiria sadaka utaitafuta. Kama ambavyo unatafuta mtaji, tafuta na sadaka kwanza. Mwambie Mungu, naweka na kudai wewe, mimi sidai mtu. Kwa Gideoni yuko kwenye shimo, kachomoka kwenye shimo, akaambiwa chukua ng'ombe wa kwanza wa miaka 7, nenda katoe. Chukua na wa pili, bomoa, jenga. Unabomoa kwa sadaka, unajenga kwa sadaka. Ndio maana Yesu anaanza kufa sadaka, anafufuka sadaka. Tunakufa naye kama sadaka, tunafufuka naye kama sadaka. Kwa lazima sadaka zako zilenge. Kuna sadaka nyingine ni sadaka za uwekezaji. Unawekeza kwenye ufalme wa Mungu ili Mungu akupe. Ayubu 41:11, nani aliyetangulia kunipa nimpe? Kuna vitu vingine mwana wa Mungu lazima uviweke. Unaumwa, chanzo cha ugonjwa ni nini? Unasumbuka, chanzo cha masumbufu yako ni nini? Ukitafuta vizuri utakuta kuna watu walikuwahi wakaweka sadaka mlangoni. Eneo ambalo lingine linapiganwa la sita ni eneo la kumiliki. Mithali sura ya 8 mstari wa 21 23 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nami natembea katika njia ya haki, katika mapito ya dhamani, ili nipate kuwalisisha mali wale wanipendao. Utajiri udumuo unatoka kwangu. Kwa Bwana anataka tuwe na mali, tuwe na mali, tudumu na mali, vizazi na vizazi vyetu viwe na uchumi. Maana yake uchumi endelevu ndiyo mfumo wa kifalme. Mali zilikuwepo, zipo, utaziacha. Watakao kuwepo wataziendeleza, wataziacha. Kizazi chako chote cha kwanza mpaka cha nne hakuna mtu atakayetaabika. Kwa Mungu mfumo wake wa kiuchumi ni mfumo wa kumiliki. Utamiliki ardhi, utamiliki mali juu ya ardhi, na utamiliki vya kuchimba kwenye migodi huko ardhini. Unamiliki. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Tuaminishe kizazi chetu kwamba sisi sio maskini, na swala la umaskini sio fungu letu. Sisi sio fungu la kukosa, ni fungu la kupata. Kristo amekufa msalabani, Biblia inasema ili sisi tuwe matajiri. Wakorintho wa pili 8:9. Kwa neema ya Mungu inayoleta wokovu, inayoleta msamaha wa dhambi, inayoleta uponyaji wa magonjwa, inayoleta wokovu dhidi ya kifo, inaleta na utajiri. Heri mtu yule ambaye Mungu amemsamehe dhambi zake. Lakini Mungu amekusamehe dhambi na Mungu amekupa mamlaka ya kumiliki juu ya nchi. Mimi naongea na wewe my friend. Tunapokwenda kuomba tunaomba nini? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, umeshakuja, shughulika nao. Tatizo sio tatizo mpaka utakapojua tatizo. Kwa kama uombi kumiliki, huwezi kumiliki. Kama uombei marango, huwezi kumiliki. Kama uombei mifumo ya uchumi, huwezi kumiliki chochote. Utupe leo riziki. Riziki inaombwa. Bwana ameniambia waambie watu wainuke wale, manake wape neno langu litakalowasaidia. Usifanye makosa ukalala. Amka kabla ya kujacha, omba. Muite Mungu kwenye malango yako. Kabla hujaenda kwenye huduma, omba. Mimi nakwenda kuomba, naenda kuomba. Sema, Bwana Yesu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Leo naita ufalme wako, ufalme wako uje kwenye maisha yangu. Naomba msamaha kwa habari ya dhambi zangu. Bwana, sikustahili kusimama mbele zako, lakini Bwana, Kwa damu yako Bwana unisamehe, Bwana unitakase, Bwana unisafishe, Bwana unirehemu. Yesu unirehemu, Yesu unirehemu, Yesu unirehemu. Leo hii nakataa fikira zangu kushikiliwa, mawazo yangu kuvurugwa, kila ufalme wa giza ulioinuka kushindana nami leo na ubatilisha kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, naomba uzima.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.